Shalom shalom watu wa Mungu. Leo nataka nikufundishe na nikufungue kwa jina la Yesu. Inawezekana ni mtu ambaye unahitaji kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna watu wengi hapa duniani tunapitia changamoto, vikwazo, vizuizi na tunakuwa tunahitaji tuone mkono wa Mungu ukitusaidia, lakini hatujawahi kuona. Sasa leo nataka nikufungue kwa jina la Yesu. Kusoma kitabu cha Marko 6:13, maandiko yanasema wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa wakapona. Yesu Kristo aliwatuma wanafunzi wake, Marko 6 kuanzia ule mstari wa 7 mpaka 13, tunaona aliwaambia msiende na kitu chochote. Bila shaka walienda na fimbo tu. Baada ya hapo wakawapaka wote wagonjwa mafuta wakapona, magonjwa yote yakapona na pepo wengi wakaharibiwa. Na wewe leo natamka juu yako, kila pepo ndani yako naliamuru kwa jina la Yesu Kristo, limekatiliwa mbali, limeharibiwa. Kila ugonjwa wote wa kila aina umeondoka kwenye maisha yako. Kila matatizo, kila changamoto zimeondoka. Umebarikiwa, umefanikiwa, umestawi. Roho chafu zimeanguka, dhambi zote umesamehewa kabisa. Nataka uamshe hayo mafuta sasa hivi nikuombee. Utajipaka hayo mafuta, utasamehewa dhambi zako zote na utapona magonjwa yako yote. Maana maandiko yanasema, ukisoma kitabu kile cha Yakobo 5, anakwambia mstari kuanzia ule wa 14, anakwambia mtu wenu akija kwenu hawezi, na waite wazee wa kanisa kupitia kuomba kwa imani, na wampake mgonjwa huyo mafuta, mgonjwa huyo atapona kabisa, atasamehewa dhambi zake zote. Yakobo 5:14 anakwambia mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Mstari wa 16 anakwambiaje? Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Ndio maana mstari wa 17 anakwambia Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Lakini mstari wa 18 na mwisho akasema akaomba tena, mbingu zikatoa mvua nayo nchi ikazaa matunda. Na mimi leo natamka juu yako, naomba mvua inyeshe juu yako na izae matunda. Naomba juu yako na yaombea mafuta dakika hii, utajipaka na utapona, utasamehewa dhambi zako zote. Maana maandiko ndo yanayosema, watu wanaopinga maandiko ina maana wanajichelewesha wenyewe. Kumbuka dunia hii inahitaji ishara. Farao asingekuja kuangamia bila ishara zile 10 zilizofanywa na Mungu. Ngome ya Yeriko isingeanguka kama ishara ya kuzunguka hiyo ngome isingechukuliwa. Ishara ya kugawanyika mto Jordan isingetokea kama Musa asingenyosha fimbo yake. Kama mto ule mwamba usingetoa maji kama Musa asingeupiga mwamba ule na fimbo. Kwa kuna vitu kwenye maisha yako hautoweza kuvipata kama utofanya ishara. Ndio maana Paulo na Sila wakiwa gerezani waliomba kama ishara ya kuharibu ile ngome. Kwa kuna vitu kwenye maisha, fata ishara, fanya alama. Unaposubiri watu wanakukatisha tamaa kwenye makanisa yako unayoyajua yanayokupumbaza, ina maana utajikuta unakosa muujiza, utajikuta unakosa ushindi, utajikuta unakosa uponyaji, unakosa baraka. Watu wa giza, wachawi, waganga, washirikina, wao wanatafuta hata maji ya maiti, wanachukua hata udongo wa makaburini, wanafanya ishara zao, wanachukua hata mayai mabovu, wanayatamkia mambo mabaya juu yako. Kwa wewe usipofanya ishara za mbinguni, kuna mambo mengi utakosa wewe bila kujua. Amsha mafuta yako hayo, ni yaombee dakika hii, uyafanye kwa ishara ya mbinguni. Kwa jina la Bwana ujipake, utasamehewa dhambi zako zote na kupona kabisa. Baba, na kushukuru kwa neno hili, na maji haya yamebeba neno hili, Yakobo 5 mstari wa 14. Na kwa jina la Yesu Kristo, baba huyu, mama huyu, au mtu yeyote anayepaka sasa hivi haya mafuta ninayoyaombea, Atapona, atabarikiwa, atafunguliwa, atainuliwa, atakuwa nyota na kusamehewa dhambi na kupona kabisa. Uchumi wake utapona, biashara yake itapona, maisha yake yatapona, njia za maisha yake zote zitapona. Mungu atamfanya kuwa hai, Mungu atamfanya kuwa hai, na Mungu atamfanya kuwa hai maisha yake yote. Amsha hayo mafuta kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu unayeponya, unayebariki, unayefungua. Nakushukuru kwa kuwa umenisikia na sasa umenisikia. Ila naombea haya mafuta kwa neno lako Baba. Kila atakayepaka haya mafuta yamebeba uponyaji wako, yamebeba Roho wako Mtakatifu, yamebeba jeshi lako lote la malaika, yamebeba damu yako Yesu Kristo. Kuanzia leo mafuta haya yamekuwa ni ishara ya baraka, hayatokuwa ni ishara ya laana. Kila atakayepaka amepona, amefunguliwa, amesamehewa dhambi, ametakasika kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye maisha, kwenye kila aina. Madeni yamekufa, giza limeanguka, madeni amelipa kirahisi, utasa umeanguka, uvimbe umeanguka, upofu umeanguka, ulemavu umeanguka, kila chochote cha giza kimeharibiwa, kitu chochote cha Mungu kimeinuliwa. Kuanzia leo mafuta, nisikilize, umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa. Pokea wakfu wa Bwana, pokea upako, utatenda miujiza, ishara na maajabu, uponyaji, ufungulivu, neema na utukufu wa Yesu Kristo. Na giza lote la aina yoyote la wafalme na wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya na watu wote wa mamlaka ya giza wameanguka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka mafuta, pokea wakfu mafuta, pokea upako mafuta. Utatenda kazi ya Yesu Kristo kama alivyoandika kwenye maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Hayo mafuta paka kwa imani, paka kwa imani, paka kila mahali, kwenye utosi wako, kwenye kipaji chako cha uso, kwenye ulimi wako, paka kwenye mgongo wako, shingo lako, paka kwenye kitovu chako, paka kwenye miguu yako, kwenye nyayo zako. Tamka ufungulivu kwa jina la Yesu, tamka uponyaji. Kama una kidonda, kama una kansa, kama una uvimbe, paka sehemu yenye matatizo. Kama wewe ni mlemavu, paka utatembea. Kama wewe uko kwenye wheelchair, paka utatembea. Kama wewe unatembea na magongo, paka, achia magongo yako, fanya ulichokuwa uwezi ukafanya. Ulikuwa na uvimbe, paka alafu cheki, uvimbe wote umeyeyuka. Chochote kile kisicho cha kimungu kimeshaanguka baada ya kupaka hayo mafuta. Kuanzia leo utakuwa tajiri, utafanikiwa usiku na mchana. Paka mikono yako, tamka kuwa na kibali kila utakachokishika, na paka miguu yako kila utakapokanyaga utamiliki, utafanikiwa. Ukuumbika kuwa maskini, ukuumbika kuumwa, ukuumbika kuteseka hapa duniani. Mwamini Yesu Kristo na amesha kuponya, amesha kufungua kupitia ishara hiyo ya mafuta. Mwamini, kwa sababu hayo ni maelekezo yake na Mungu amesha kuponya katika jina la Yesu. Mshangilie Yesu kwa makofi makubwa na umsujudie mara tatu na umubusu mara tatu kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, akupe neema, uponyaji na ushindi in Jesus name. Amen. Shalom.